Karibu tena. Wizara ya Elimu imezitaka taasisi za elimu ya juu kuandaa kozi ambazo zitawafaa waliofuzu katika ulimwengu wa kazi. Mdamizi katika Wizara ya Elimu Mumina Boyana anasema wizara itatathmini kozi hizo kuchunguza ikiwa zinaambatana na mahitaji katika soko la ajira. Alikuwa akizungumza katika hafla ya kufuzu katika chuo kikuu cha Karatina.
Looking at this university and given the green areas I see around, they have reason to believe that they can actually expand and bring in even other faculties like the one I belong in, professional engineering. And clearly they have the opportunity to show that they can be among the leading universities.
This is the 8th graduation ceremony of Karatina University, and we are very proud that we are graduating today 1,388 graduates. And as you noted, they were all excited and we are happy about this. But because of the pandemic, we have had to do a blended graduation. A few students were with us, the postgraduates and first classes. The others were following the graduation ceremony online.
Na msanii Eric Omondi sasa yuko mashakani kwa kukiuka sheria za uchapishaji wa vipindi nchini kama ilivyoratibiwa na bodi ya kudhibiti ubora wa vipindi KFCB. Hii ni baada ya vurugu kuzuka siku ya Alhamisi kwenye klabu moja wakati wa kurekodi kipindi hicho na kusababisha kutiwa mbaroni kwa msanii huyo wa kipindi Wife Material. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye mojawapo wa klabu hapa jijini Nairobi. Msanii Eric Omondi pamoja na akina dada wanaoigiza kwenye filamu yake Wife Material walipotiwa mbaroni na maafisa wa polisi kwa ushirikiano na maafisa wa bodi ya kudhibiti ubora wa filamu na vipindi nchini KFCB kwa kusababisha vurugu na hata kutoa filamu ambayo haijaratibiwa.
So it was a very long night and day. Remember the previous night we were at a club and there was a scuffle. And then now then during the day another scuffle.
Omondi pamoja na akina dada hao waliosababisha vurugu hizo wakilazimika kukesha kwenye kituo cha polisi kabla ya kuachiliwa leo hii. Omondi akilipa bondi ya polisi ya shilingi 50,000. Hata hivyo, kulingana na Eric ambaye KTN News imefanikiwa kukutana naye akiendelea na shughuli ya uigizaji wa awamu ya pili ya kipindi hicho, huenda amekiuka mipaka, ila anasisitiza kwamba kizazi cha kisasa kinapendelea sinema za aina hii.
Tumeongea by then na Ezekiel Mutua, a very, very long phone call. Tumeongea, tumecheka, na daktari. And his issue was wife material is a very good concept and it does not have to be dirty. Eric, it does not have to be dirty, yeah, to sell, yeah? And I totally agree with him, yeah?
They need to go back and see how they can regulate, because they were quick to arrest him. There are other ways like banning it if they didn't prefer the content.
Kulingana na KFCB, Omondi alikiuka kipengee cha 222 cha sheria za filamu na uigizaji nchini kwa kuigiza pasi na kupewa idhini rasmi na bodi hiyo. Kwa sasa Omondi amesisitiza kuendelea na shughuli hii, akiahidi kuondoa baadhi ya sehemu zilizovuka mipaka kwenye awamu ya tatu ya Wife Material.
Wife material can go on air, but you have to give it a PG rating, plus 21, yeah, and that was Daktari's point, yeah. But still, generally, I agreed with him, wife material saa zingine pia inaweza kuwa obscene, yeah. And so I think the thing is to clean it or to rate it. You understand, yeah? To make sure that e-content is rated, yeah? Or to just clean it, which I'd rather go with the clean it, because we're talking about an African wife.
We're not going to be lax so that people are not being given content that is not suitable. You have seen schools as well as parliament, people coming out and saying that pornography should be banned, which it's illegal in the country. And so from all that, we are working on ensuring we are enforcing.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Na juma hili baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini waliandamana kulalamikia hali ngumu ya maisha shuleni. Maelfu ya wanafunzi wakishutumu bodi ya mkopo ya elimu ya juu HELB kwa kutowapa mkopo wa kila muhula. Hali hiyo imewatumbukiza kwenye lindi la masaibu, wengi wakilazimika kuacha masomo na wengine kulemewa hata kupata chakula. Lakini je, hali ni gani miongoni mwa wanafunzi hao? Emmanuel To alitangamana na baadhi ya wanafunzi hao na kukuletea taarifa ifuatayo.
Release the money for comrades. Comrades power. Comrades.
Wanafunzi wa vyuo humu nchini wamepatana ana kwa ana na ugumu wa maisha waliporejea shuleni baada ya likizo ndefu iliyosababishwa na homa ya korona. Ukosefu wa mbinu za kukidhi mahitaji yao shuleni umejidhihirisha wazi katika siku za hivi majuzi. Baadhi ya wanafunzi wanaosomea hapa jijini Nairobi huishi katika maeneo yanayopakana na mji mkuu huo wa Nairobi. Na hapa katika eneo la South B Nairobi, wengi wanateseka baada ya kukosa fedha zile za HELB zinazotolewa na serikali kuu. Simon Maina na Dan Brighton ni wanafunzi wa vyuo vikuu hapa jijini Nairobi. Tunawapata hapa mtaani South B kwa sababu ni saa za mankuli. Kwanza wanapitia katika duka moja kununua chamcha, mikate hii midogo maarufu KDF na maziwa. Kwa miezi kadhaa sasa, baada ya kukosa mikopo ya HELB, hiki ndicho kimekuwa chakula chao. Dan Brighton anayesomea shahada ya uanasheria katika chuo kikuu cha Nairobi anagawa majukumu hapa, ikiwemo kulipa kodi ya shilingi 7,500 ya nyumba hii ndogo.
Ukiamka tu morning, kupiga tu shower yako kidogo simple, unaangalia penye unaekanga chai hakuna, food hakuna, pesa ya mkate hakuna, una skip morning, unasoma hizo two lessons, hizo ni 4 hours, unakula hiyo choma, tunaitanga choma zinama KDF. KDF mbili na maji, saa hiyo ni lunch.
Ingawa hajawahi kufaulu kupata mkopo wake wa HELB, anakiri kwamba hali ingekuwa afadhali ikiwa angeupata mkopo huo.
Ningepata help, kitu ya kwanza ni kulipa fee. Ile pesa kidogo inabaki najipanga vizuri. Si kama sasa mtu anateseka hapa, unakula KDF moja na maji unalala, unaona? That's why unajua comrades ndio wanateseka tu sana, because without help it's like no life, unaona?
Tangu last year sijapata help. Last year mazee tumejaribu kutuma tweets, tumejaribu kuongelesha, sijapata. Mimi mwenyewe na suffer.
HELB inasema inahitaji takriban shilingi bilioni 15.5 inayosubiri kutoka kwa Wizara ya Fedha ili kupunguza makali ya masaibu. Hadi sasa fedha za muhula wa pili hazijatolewa na wengi hawajapokea fedha zao za muhula wa kwanza.
Semester 2 is the one that is now currently outstanding, which we have already allocated up to the tune of 13.5 billion. However, we have only paid about 8.5 billion, giving a gap of about 6 billion, which is the current bill that we are having, which is causing a bit of uproar that you are seeing in the market today of about 6 billion that we have not paid.
Sasa wanafunzi hawa wanalilia serikali kuwa kuamua, haswa wanapopambana na makali ya korona iliyowatatiza pakubwa.
Pale Anniversary Towers, changamkeni, do something for a comrade.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na kwenye makala ya Mirindimo juma hili, mwanahabari Lofty Matambo anakutana na vituko vya mwanamuziki Embarambamba, wakati simulizi za sakata ya Kemsa tukiambiwa tenda hizo watu hupata kwa maombi na si uchawi. Wakati huo tukielezwa kwamba Rashid Echesa alikuwa akimsaidia afisa wa IEBC na sio kumzaba kofi. Mark Namaswa na mseto wa vituko vya wiki.
Ngai kwarusia ogotara oko kare gotara wa. Ngai kwarusia ogotara oko kare gotara wa.
Naam, kwa desturi za Afrika ukionekana na vituko kama hivi, watasema wewe ni mlozi wa usiku.
Tareta kwarusia obosegi obo ayokorwana wa.
Na kumbe Lofty Matambo siku hizi amejiunga na kikosi hiki.
Huyu jamani mtu timamu na akili zake na anafanya kazi nzuri sana.
Ah, Matambo, na hivi visanga vyote.
Anapiga Injili, vifungu vya Biblia navyo anakuhubiria mpaka kama hujaokoka utaokoka.
Okay,
Wapi kelele ya Mwenyezi Mungu kama umeona kitu?
ndio tumeona, lakini tumeona ng'ombe. Sasa mambo ya Matungu yamefika kotini. Video inaonyesha Echesa akichukua maski na kuweka kofi wa wakili Cliff Ombeta anatueleza hao ni marafiki walikuwa wakisaidiana tu.
You saw our client was very friendly with the people that he was talking to. Nobody was slapped. If you have seen any slap, that is an imagination.
Okay.
If you are in a crowd where people are and you are seeing somebody is not putting on a mask, like right now, if you try to correct me to put on my mask, and then somebody says you slapped me, then you see that is contentious.
Ni sawa tu. Sasa mambo ya tenda za KEMSA sio mambo hivi hivi. Ukitaka tenda nzito nzito, jipange kiroho.
I prayed about it, and I can tell you without fear that actually it is God who directed me there.
Okay.
There is vaccines coming into Kenya.
Ehe.
Why haven't you prayed so that you get vaccines contracts from KEMSA?
To be sincere, I've been thinking about it.
Okay.
Mmesahau handshake. Wengine wetu bado.
Tumeona mamidia wakiongea ati handshake imepasuka.
Oh.
Nataka kuambia wale anasema hivyo, handshake haipasuki.
Wapi kelele ya Mwenyezi Mungu kama umeona kitu?
Mark na Maswa, Mirindimo.
Solomon.
Na bila shaka mtazamaji, tunapotafakari kuhusu vituko vya mwanamuziki huyo Embarambamba, tunafahamishwa kwamba ni mwanamuziki wa miziki za Injili. Tukomee hapo sasa kwa sasa kwenye Mbiu Wikendi, lakini mwendo wa saa 1 nitakuwa narejea na mengi zaidi yakiwemo makala uyapendayo ya Wako Wapi. Leo hii tutakuwa tunakutana naye Beryl Achieng ambaye aliigiza kwenye kipindi cha Tausi, alikuwa akifahamika kama Kibibi. Je, wamfahamu? Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, alasiri njema.